Na ako na kanisa mji wa Nairobi, mahali panaitwa Kangemi. Kanisa yake inaitwa.
Salale, mambo yameweza kuchemka na kaa wewe una roho rahisi usiweze kutazama vida hii. Mapasta wa uongo wameweza kufunuliwa ama kuanikwa mbele ya umati na anayejulikana Apostle Njoroge. Ameweza kuwataja waliokuwa nao kule baadaye kabla ajawa mtumishi wa Bwana. Anasema yeye alikuwa anafanya kuwalaghai watu pesa na amewalaghai mamilioni, na ameweza kukiri na kuwataja wenzao ambao walikuwa wanafanya nao hiyo kazi ya kuwalaghai watu. Ameweza kuwataja baadhi ya mapasta kadhaa ambao ni wakubwa na ameweza kuonyesha video ambazo ni za kustua, na kama una roho rahisi tafadhali na kuomba usione vida hizi. Wacha tusikie akiwataja akiwasema moja baada ya mwingine kwenye vida hii.
Kwa mfano wa kwanza ni yule ambaye anaitwa excuse me, John Mark Mburu. Huyu ni ndugu wa Michael Njoroge wa kuzaliwa pamoja, na ako na kanisa mji wa Nairobi, mahali panaitwa Kangemi. Kanisa yake inaitwa Blessed Hand. Na kitu kingine, hiyo kanisa mahali iko ni behind Mountain View Mall next to Umoja Academy. Kwa hivyo wakazi huko najua wanaweza wakaifahamu, na utaona hata kwa hiyo jina ambayo nimetaja, ukiingia kwenye akaunti zao za Facebook ama mitandao ya kijamii utaona wanafanya kazi na manabii wengine wa uongo, maana manabii wa uongo hutembeleana. Sasa utapata kuna mwingine anaitwa Baraka John, mwingine anaitwa Baraka John Muhina, huyu mwingine anaitwa John Nabii Kijana kutoka Tanzania. Hawa wote ni baadhi ya manabii wa uongo. Kuna mwingine anaitwa Apostle Gigi, mwingine William Kula, mwingine Joseph Shangwe. Hawa wote ni baadhi ya manabii wa uongo. Kuna huyu mwingine ambaye tunajua sana anaitwa Kanyari. Kanyari ni nabii wa uongo sana, na huyu hata tutaongelea mambo mengi, maana ni nabii wa uongo. Na ukitaka kujua zile tricks nimesema na zile ambazo tutakuja kufunua na zile ambazo tumefunua vile wanadanganya watu, utaingia kwenye hizo YouTube accounts utasikiza mengi zaidi, na hata ukiwa kwa kanisa zao utaona hizo trick ambazo wanatumia kutabiria watu uongo nimeziexpose. Kwa hivyo kuna huyu mwingine ambaye watu wanamjua sana kwa Nairobi, anaitwa Lucy Natasha Murathe wa Empowerment Christian Church Nairobi. Huyu pia ni nabii wa uongo wakiwa na mume wake, na nimeexpose hizo vitu sana hata kwenye my YouTube channel, na nimeeleza unabii fulani vile wanaifanya, nimeexpose those details. Na kitu kingine, kuna huyu ambaye anaitwa Peter Manyuru wa kanisa la JTM ambaye yuko pale Donholm Embakasi. Huyu pia ni nabii wa uongo, na alianza akiwa na msingi mzuri sana ya neno la Mungu na mafundisho mazuri na ukombozi, kutoa mashetani kwa watu ya ukweli. Lakini makosa alikosea ni kujichanganya alipoenda Nigeria kwa ule nabii wa uongo ambaye anaitwa Bishop Joshua Nkila. Huyo ni nabii wa uongo sana, na hapo ndiye alienda ili apumbaze washirika wake ya kwamba amepokea kipawa ya unabii kutoka huko, maana hapo nyuma hakuwa anatabiri. Sasa ilibidi aende amuombewe, amwagiliwe mafuta ndiye adanganye watu, siku hizi anaweza akatabiri. Na ukiangalia video zake za kwanza akianza kutabiri, wale ufanya uchunguzi, utaona hajakomaa, hata hana confidence ya kutoa hiyo unabii wa uongo vizuri. Lakini baada ya muda saizi utaona amekomaa na anadanganya sana. Kwa hivyo tuangalie mtu mwingine, ni huyu anaitwa David Mburu Wanaina. Huyu ni wa kanisa ya Michael Njoroge ambaye niliacha ikiwa pale Ruiru, mahali panaitwa Ruiru Nibs, kuna college inaitwa Nibs Kimbo, just direct opposite. Huyo ni ndugu ya Njoroge wa kuzaliwa sasa, ndugu moja, damu moja. Kuna huyu mwingine ambaye ako Eldoret. Hawa wote nakutajia, hawa ni watoto wa Njoroge wa kiroho na wamezaa watoto wengine wa kiroho ambaye ni manabii wa uongo ama mapasta wengine ambaye ni manabii wa uongo. Huyu anaitwa Adonai Evanson, jina yake halisi ni Mwaneki, Emerson Mwaneki, ni wa kanisa la Hope Chapel Eldoret ambaye ilikuwa pale Velma Plaza like some few years ago, na akahamia mahali panaitwa ya kanisa yake inaitwa Hope Chapel, mahali panaitwa Pioneer opposite Elview School. Hiyo jina kidogo kuishika ilikuwa tatizo kidogo, maana nilimwacha akiwa Velma Plaza. Kwa hivyo mtu mwingine ambaye ni nabii wa uongo ni mtu anaitwa Angel Java. Huyu ni mtoto wa kiroho wa Mwaniki, wote wamelelewa na Njoroge, na ukiangalia ndiye alifundisha wale Logombas, Lovi, Elias mwenye siku hizi ni nabii nchi za nje. Huyu hata ukienda kwa mitandao ya kijamii utaona wamepiga picha nyingi sana. Huyu ndiye alifundisha sasa Lovi unabii wa uongo kutoka kwa misingi ya Michael Njoroge.
So hata mahali penye yuko pia anafanya unabii wa uongo.
Lovi. Lovi kwanza amekuwa nabii wa uongo mbaya sana, na hizo trick zake zenye anafanya zote, maana nabii wa uongo ukitoa trick moja ambaye wanatumia huwa ina affect watu wote wanatumia hizo trick, maana they share the same tricks. Kwa hivyo sasa ni mnabii wa uongo sana. Kuna huyu mwingine hivi ambaye anaitwa Francis Nderito. Huyu ako pale Mwiki Kasarani, karibu na ile supermarket inaitwa Rongai Supermarket, kanisa yake iko tu hapo. Na ukienda kwa ile video ali nilipotaja awali ambaye Mohamed Ali aliexpose, utamwona amevaa suti ya grey wakati wa mwende, ndiye anadansa hapo mbele. Huyo ndio mchungaji ako pale Mwiki. Kuna mwingine anaitwa Julius Blessed, huyu alikuwa na kanisa ya Njoroge ya Mombasa, lakini alifunga, kuna mahali pengine alifungua. Next interview tutakuwa na hizo details, tutaweza kuongea. Kwa hivyo kuna wengine ambaye wanaitwa Pastor Brown, huyu ako Kangemi, Pastor Richard Mureithi, huyu ako Kangemi, na ule John Mark, hawa ni manabii wa uongo. Kuna huyu kijana mwingine ambaye ndio wale wa kutuma. Kwanza huyu Mureithi sasa ndio yule ambaye ako na namba za wachungaji wote. Mtu akitaka leo mtu mwenye atamlipa aende amletee mtu ambaye atafanya muujiza wa uongo. Almost 80% ya wachungaji ambao wanafanya unabii wa uongo Kenya huwa wanatumia huyu anajiita Pastor Richard Mureithi. Yeye ndio analipa kina, anapea kina Natasha sasa watu wa kwenda kufanya unabii wa uongo, kina Manyuru hawa wote, na mwingine ako hapa Kitengela nabii wa uongo pia tutamtaja next tukiwa na muda. Kwa hivyo kuna huyu mwingine ambaye anaitwa John Bigi, kuna mwingine anaitwa Michuki, mwingine anaitwa Edward ama Nahashon. Hawa ni wale vijana manabii wa uongo ambaye wanatumiwa sana, wale wameenda hizo makanisa wanawajua. Kwa hivyo tuende kwa mwingine ambaye sasa ni mapasta manabii wa uongo. Mmoja anaitwa Simon Wachira, huyu ako mahali panaitwa Keno na kanisa ambayo inaitwa Visitation of Christ.
Tupe maoni yako, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Tupe maoni yako kwenye komenti.
Na huyu mwingine ambaye ni ndugu yangu ambaye ni nabii wa uongo na bado anafanya unabii wa uongo.
Je, ni muungwana?